Hatimaye sasa ni katika sehemu ya 114 ya Love and Secret, yani 114 ya Love and Secret, mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, the strongest voice in the world but very softly. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wananitafuta wakiwa ndani ya mipaka ya TZ. Lakini kama wewe ni shabiki yangu kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, basi ni vema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 114, yani 114 ya Love and Secret. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Dersin bir küçük elveda.
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa, wakati Yakup anampatia wallet Ali na taarifa zinapelekwa moja kwa moja hadi kwa Mr. Kutbey.
Ali'ye asla yaklaşma.
Akamwambia kuwa makini sana, usimsogelee Ali karibu zaidi, mchunguze ukiwa mbali, maana wewe ni mtu hatari, lakini cha msingi hakikisha hiyo wallet unaichukua.
Uzaktan çok
Mwamba alipokea maagizo, anasubiri utekelezaji tu. Mr. Kutbey ana wasiwasi pengine Ali akipata hiyo wallet anaweza akamtambua pilot.
Ne zaman çıkartmam?
Akşama doğru sonuçlar.
Sijajua kwa nini anawaficha watake wajuane, lakini mpango mzima tutaujua mbele kwa sababu uko na The Viper Mapi DJ Magic Voice.
Bu Takacı olayından sana
Alimwambia vipi, maswali ya Takaji yalikuumiza sana? Amwambia hapana, maadamu mtu ameshakufa basi topic hii tunaifunga.
Görünüyor ki
kapanmayacak.
Lakini kumbuka haijafungwa bado. Mambo bado mazito. Akasema sehemu iliyobakia inaweza nikaimalizia mwenyewe, wala hainipi shida sana. Kwa hiyo kuwa na amani Yakub.
Bak, Takacı bildikleriyle beraber
Unajua Takaji ameuliwa na watu wanafahamu nani ambao amemuua. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa na tatizo. Mimi ninachosikitika ni kwamba njia ya kumpata kaka yangu imefungwa, lakini wallet ni tumaini pekee ambalo limebakia. Basi sawa, uwe na siku njema. Yakubu alitoka na kumwacha Ali katika ofisi yake. Huku yule mwamba ambaye alitumwa achukue wallet bado anamfuatilia. Anasema, "Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie niweze kumpata ndugu yangu."
bana yardım et.
Hii ilikuwa ni dua ya Ali kwenda kwa Mungu. Basi hapo alikuwa anakuja ofisini,
Çalışanlar isyan halinde.
anamwambia wafanyakazi wapo katika condition mbaya sana, yani nashindwa kuwahendo kabisa.
Birazdan gelir.
Akaambia wazugezuge kidogo, Sevda muda si mrefu anakuja.
Hoca gelmedi mi daha?
Vipi Tugcha amefika kwani? Akaambia bado hajafika, sijamuona. Na simu yake haipatikani, sijui ana tatizo gani.
Telefonu da kapalı. Gelmese de olur. Hadi sen git.
Basi sawa, waendelea kuwazugazuga. Kuna mpango hapo umepangwa kabambe sana wa kumfanya Sevda aendelee kubaki. Tushuhudie tuone ni mpango gani. Tunakuja upande mwingine bustanini, tunamuona Ezgi akiwa anatembea huku mtu wake Yudavad anamfuata, akaamua kumkatia denge ili aweze kumkuta kwa haraka zaidi.
Ezgi, sana bir şey söyleyeceğim.
Ezgi,
Hah.
kuna kitu nataka nikwambie. Hata mimi nilikuwa nafikiria, hivi Yudavad anaishi wapi?
Ben nerede?
Ulinimiss kwani?
Sonra yanımdan ayrılma.
Basi sitakuacha tena.
Ya ben özel.
Kwa mimi nimesema hivyo? Mimi sikuboreka.
Şimdi
Lakini umesema mwenyewe kwamba ulikuwa unauliza wapi ninakoishi.
nerede İnsan sevdiğini arar.
Ya ben öyle
Mtu yote mtu huwa anamtafuta mtu ambaye anayempenda. Mimi sijasema hivyo.
bir hani ben sen pat diye karşıma çıkıyorsun ya alışkan.
Nilisema hivyo kwa sababu kila wakati unatokea mbele yangu nilikuwa nataka nijue unaishi wapi. Ah, basi sawa, nimekuelewa.
Ezgi.
Unajua hata mimi huwa nakuwaza sana.
Çok
Huwa natamani nikuone kila muda.
Ne alakası var da?
Kama Yudavad inahusiana nini sasa?
özlemez olur mu? Ali Hoca insan
Mwalimu alisema kwamba ukiona mtu unamkumbuka sana basi jua kwamba wewe ni mpendo wako unampenda. Unanipendaje? Kwa nini unipenda wakati mimi unijui wala unijui vizuri?
Anlamıyorsun ki.
gözlerini
Akaniambia macho yako tu nikiangalia.
hallede öyle bakmıştın ya.
Sio kama umeniona kwenye eneo hili, si ndio?
Ben öyle bir şey yapmadım. O bak duruyor.
Mimi sijafanya hivyo. Usinizushie. Sijakumisi wala nini.
Neyse.
Basi sawa.
Sen bana ne söyleyeceksin?
Haya, niambie ulikuwa unataka kusema nini Yudavad?
Ben sana bir şey soracaktım.
Nilikuwa nataka nikuombe kitu.
Sor da.
Okay, niambie, nataka nibaki peke yangu. Leo kamletea pete. Pete yenyewe sasa. Kunja kunja waya.
Evlenir misin?
Anaambia will you marry me? Utanioa Ezgi? Ezgi anacheka. Anambia wewe unatania wewe.
Ben ölene
Akamwambia stani, nipo tayari kusubiria mpaka kufa.
Öyle bir şey asla olmayacak.
Basi tusubirie kwa kitu ambacho hakija kutokea.
Beklerim.
Anaambia niko sawa.
Beklersin o zaman.
Nitasubiria kwa muda mrefu.
Çok da beklerim.
Amesema nipo tayari kusubiria hata mpaka nife.
Beklerim.
Lakini nitaendelea kukusubiria Ezgi. Yaani timu Yuda Vadi kama mnaweza jamani. Change change tumtafutie pete ndugu yetu. Maana si kwa kiwaya hiki jinsi alivyokikunja kunja. Basi furaha yake ni kumuona Ezgi tu.
Allah aşkına Uygar Bey'i görelim.
Naomba mtuache tuonane na Mr. Ugali bwana. Huyu mtoto anaumwa. Nitawezaje kuishi bila kufanya kazi?
İçeriz.
Tuna watoto hatutegemea, tutakunywaje chai, tutakulaje? Sio fair mnavyotufanyia kabisa. Wafanyakazi wameandamana, wanataka kuonana na Mr. Ugali. Na huu ndio mpango ambao ulikuwa umeandaliwa ili Sevda aweze kuona, ashuhudie jinsi kuacha kwake kazi watu wanavyoenda kuteketea. Sasa tutaenda wapi jamani? Maisha magumu, bila kazi mambo yataendaje? Basi Sevda alipanda mpaka ofisini kuonana na Yugal. Yugal anajifanya yuko busy kweli kweli. Karibu Sevda, kaa hapo chini.
Aşağıda.
Sasa nini kinaendelea huko chini? Amesema kampuni inafungwa, kwa hiyo watu wanalalamika.
Ve hiç bahsetmemiştim bu.
Ukuniambia kuhusu hili, kwa nini kampuni mnafunga?
Bu
Tunafunga kutokana na ile Diamond Show ilivamiwa, lakini pia kampuni inashindwa kuendelea na mambo yake mengine.
saldırı
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo watu wametengua mikataba yao.
üzerimizde eridi.
Kwa hiyo watu hawezi kuendelea tena. Kwa hiyo kampuni inafungwa. Akamwambia ndio inafungwa.
Pek çok anlaşma feshedildi.
Kwa sababu watu wengi sana wamevunja mikataba.
Ve
Na kuna kifungu kinachosema kwamba ni lazima tuweze kulinda kampuni.
koruma maddesi.
Kwa hiyo kwa ajili kutokana na skendo ambayo imetokea, tunashindwa kuwalipa watu.
Bu skandal demek zorunda kaldı. Şimdi iş bile ödeyemiyor.
Hatuna pesa za kuwalipa. Yaani afadhali ningeweza kuwalipa hata mishahara tu, hata mishahara pia nimeshindwa.
Ben üzüldüm gerçekten.
Ese, nasikitika sana kwa hili.
Neyse.
Anaambia usijali wala usisikitike sana.
Sıkma.
Sitaki nikuhuzunishe, ikiwa ni siku ya kwanza tu upo katika ndoa yako.
Evlen. Canını
Sitaki kutoka katika mudi yako nzuri. Yaani ni mpango umesetiwa eh? Yaani lazima Sevda aingie mkenge. Kaja kwa lengo la kutengua mkataba, lakini huku wamwandalia mambo mengine. Akamkabidhi mkataba wake, akamwambia ule mkataba wako uchukue. Utaufanya chochote ambacho nataka, ukitaka kuutupa, kuuchana, chochote kile kufutia machozi utajua wewe. Sevda anachoka.
Peki bir şey soracağım.
Lakini watu wengi sana watadhurika.
Çocuklarına bakmak zorunda olan...
Watu wataangalia familia zao kama unafunga kampuni. Nini kitatokea?
söyle.
Akamwambia bahati mbaya mimi siwezi kufanya chochote kile.
Maalesef elimden.
Sina cha kufanya. Lazima kampuni ifungwe ili niweze kuepukana na hili jambo. Kelele za watu zinazidi kuwa kubwa, hatimaye wakaingia mpaka ofisini. Akamwambia Yugalie, sikiliza. Tunaomba tulipe angalau mishahara yetu basi. Subirini kidogo jamani, subirini kwa tuzungumze.
Bütün o ışıkları ben yaptım.
Basi tunarudi upande mwingine, alikuwa anakatisha kijiweni.
Alo.
Aliwaambia salamu alaykum wa alaykum salam. Mwalimu Ali karibu bwana.
Yahu iki...
Jamani kuna jambo naenda kufanya. Karibu bwana, tunywe angalau chai kidogo, tia baraka.
Kenan.
Basi Ali ilibidi akubali.
Bizim masaya
Akamwambia Kenani, ongeza kikombe cha chai kwenye meza yetu hapa.
geldi.
Sağ ol.
Karibu sana, shukrani.
Gel gel. Gel.
Karibu sana, karibu hapa, karibu ukae.
Gel.
Hocam hoş geldiniz.
Karibu mwalimu. Basi liletwa chai pale, akamwambia shukran.
Senin eşinin ajansta
Tunasikia mke wako anafanya kazi kwenye ile kampuni, yule mzee ambaye ampendi Ali.
Açık saçık kıyafetlerle poz veriyormuş.
Anajiachia tu avae vizuri. Nasikia yeye ndo face brand ya ile kampuni. Je, hii sio dhambi mwalimu Ali?
Başkasının amel defterine günah
Akamwambia kila mtu angekuwa anaandika dhambi zake mwenyewe ingekuwa vizuri, lakini watu wengi tuko busy na dhambi za watu wengine.
sorun olmayacak ama bu kadar ilgili,
Ni vizuri ukaandika dhambi zako mwenyewe, hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kwa sababu umehitaji hili, basi ngoja nikwambie kukuondolea wasiwasi.
içiniz rahat
Sevda ataachana ile kazi.
Eşinize de bu yakışır hocam.
Hiyo ni vizuri, vizuri sana mwalimu.
Helal.
Unajua ile haikuleta picha nzuri kabisa.
Yahu bırakın kimin hangi işle olamayı.
Ni kweli inabidi aache. Kwani kwani amwache mambo, lakini hivi hamwezi kuzungumzia pia mambo mengine?
Yok vallahi.
Öyle deme İlhan abi. Ali Hoca'nın eşini...
Mwalimu wale anatakiwa awe ni mtu mzuri. Kwa nini yeye aonekane kwenye mabango akiwa yuko uchi wakati mume wake ni mtu wa dini?
Tamam.
Akaambia tulia. Akaambia sikilizeni basi jamani.
Vallahi ben diyeceğimi dedim.
Mimi mwenyewe sikupenda hilo jambo. Na hilo jambo hata halitakuja kutokea.
Değil.
Halitokei kwa sababu wewe umetaka, ila kwa sababu mimi sijapenda.
Da ağzını açan ol.
Na sitaki mtu aweze kuzungumzia topic hii tena.
Bakma.
Nikikusikia unazungumza tena, nitakachokufanya utajuta. Basi fulani msosi wenu jamani. Then baada hapo akaondoka.
Ya beyler.
Akaambia lakini mbona mko hivyo washikaji?
Yani yardıma beni.
Wazee wenzangu, mbona mambo yako taflani?
İyi günler.
Hivi hamwezi kuongea mada zingine?
Basi muwe na siku njema.
Hiç istemem.
Naye aliweza kuondoka.
Ancak şirketin durumu ortada. Amirliğin
Amesema jamani, mimi siwezi kufanya jambo lingine lolote lile.
maalesef benim elimde
Kwa bahati mbaya mambo haya yapo nje ya uwezo wangu. Akamwambia Ugal, hebu mwangalie huyu mtoto.
Bu çocuk kadın hali çocuk büyütüyorum.
Huyu mtoto anaumwa. Hivi bila kazi nitawezaje kumtibu huyu mtoto?
Karım işsiz kalır.
Atawezaje kuishi?
Yılını verdim bu şirkete Uygar Bey.
Mimi nimejitolea kwenye kampuni zaidi ya miaka 10 Mr. Ugal.
Kazandı. Ama iki...
Mtoto wangu yuko anasoma chuo kikuu na nasomesha wengine wawili. Sasa kama kampuni nafungwa itakuwaje? Tutafanya nini sasa? Watu wana complain kweli kweli. Tunaomba tusaidie basi. Tutafanya nini Mr. Ugal? Tuangalie basi, tunahitaji msaada wako.
Yapacak hiç mi bir şeyimiz yok?
Hivi huwezi kufanya chochote kile?
yapabileceğimiz.
Ambia kipo cha kufanya.
Geçen hafta büyük bir iş aldık.
Wiki iliyopita kuna dili ambalo lilikuja hapa.
Bunun tanıtımı zor.
Lakini hilo dili walitaka Sevda ndo awe mtu muhimu, mshiriki mkuu. Kuna hela nyingi sana ambazo zingelipwa kabla hiyo dili kufanyika.
Hem de
Na ingetosha kuwalipa nyinyi mishahara yote. Lakini kwa bahati mbaya Sevda pia naye amevunja mkataba wake leo.
Hanım sözleşmesi.
Elinden ayağına.
Binti, tunaomba tusaidie, binti tafadhali, binti tusaidie.
Estağfurullah teyzeciğim, olur mu?
Anti, unafanya nini? Tusaidie. Maisha yetu magumu sana. Tutaishiji bila kufanya kazi? Tafadhali tunaomba ukubali kwa ajili yetu. Tusaidie. Basi watu wakawa wanalalamika, Sevda tusaidie, tusaidie. Usiache kazi tafadhali. Gari mpango wake unaenda sawa eh? Anamjua Sevda ni mtu wa huruma.
Peki.
Anasema sawa.
Elimden ne geliyorsa yap.
Mimi niko tayari kufanya chochote kile kwa mikono yangu, ili mradi tu nyinyi muishi vizuri.
Mağduriyetinizi tutmam gerekiyor. Söz
Wala sihitaji mshahara, wala sihitaji hizo pesa.
ya da istemiyorum.
Ninafanya kwa ajili nione angalau tabasamu la huyu mtoto.
Yeter ki şu çocuğun yüzü gülsün.
Atabasamu kwa sababu najua ni mgonjwa. Tunakushukuru sana, shukrani. Mwenyezi Mungu akujali, Mwenyezi Mungu akuongezee. Basi dua kama zote zinashushwa kwa Sevda. Muda aliye alichukua simu akawa anampigia Sevda. Sevda anatoa simu inaita, alikuwa ni nani? Alikuwa ni Ali. Na Ugari anaona hiyo. Mambo hapa tunasema mambo kuchere.
Pardon.
Jamani samanini kidogo basi. Ilibidi aende kazungumze na simu. Huku Sarp na Ugari wanasema deal done. Mambo yanaenda tulivyopanga. Basi ibidi apokee simu Ali.
Sevda.
Kabla Sevda, umeshaacha kazi tayari au bado?
O Bak oradan bir sorun çıkardıysa.
Kama mtu huyo anasababisha matatizo yote niambie nije.
Sorun yok.
Akamwambia hapana hapana usije, nishaacha.
Ben gelince ama
Nitakuja kukwambia huko huko nyumbani. Akamwambia vizuri. Kwa hiyo ameamua amdanganye Ali. Basi Ugal alikuwa anashuka, akamwambia Ugal, sitaki Ali ajue kwamba mimi nafanya kazi hapa.
burada çalış. Söylemezsen sevinirim.
Itakuwa ni vizuri kama hutosema.
Uzun sürmeyeceğine göre o öğrenmeden.
Kila kitu tutakiendesha mpaka mkataba utakapoisha, ile deal itakapoisha.
Yani kocan sonuçta
Akamwambia lakini ni vizuri mume wako angefahamu, lakini kwa sababu hutaki, basi mimi naheshimu maoni yako.
diyorsan.
Sitamwambia na wala hata sikia kutoka kwa mtu yeyote. Basi asante. Hatimaye mpango wa Ugari wa kumbakisha Sevda umefanikiwa. Kwa hiyo mambo yanakuja saizi, tunasema mambo ni mpera mpera. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 114 ya Love and Secret, yani 114 ya Love and Secret, mapenzi na siri. Twende katika sehemu ya 115 kuweza kujua nini zaidi kinaenda kutokea.